Basi ni muda tena ambao umempendeza Mungu wetu kama watoto wake. Sasa tutakwenda kujifunza somo ambalo ni la umuhimu sana katika maisha yetu, na kabla ya kabisa ya kuanza chochote, nitamwalika kwanza Roho Mtakatifu ili Mungu wetu aweze kuwa nasi sasa katika haya ambayo tunakwenda kujifunza. Basi nitamwomba Mungu kwanza ili tuweze kujifunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, nakushukuru Bwana Yesu, wewe ambaye umetupa neema Bwana hii siku nzuri ya leo kuweza Bwana kuwa chini ya miguu yako, ili Bwana upate kutusikizisha maneno yako. Sema nasi Bwana, kwa kuwa tuko tayari kusikia kama watoto wako Bwana. Nafunga malango ya kuzimu, hayatakuwa na mamlaka juu yetu. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa damu yako iliyokuja pale Kalvari Bwana inakwenda kumwagikia kila mmoja wetu, na Bwana unakuja kusema nasi kwa Roho yako Mtakatifu. Sema sasa, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia katika jina la Yesu. Basi kabla hatujajifunza somo zuri la leo, tutamwimbia Mungu kwanza kwa ufupi sana, ili kualika uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tunakujifunza somo la kuhusu siku ya kurudi kwa Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Siku moja Yesu atarudi, siku moja Yesu atarudi, siku moja Yesu atarudi kuchukua kanisa. Siku moja Yesu atarudi, oh, siku moja Yesu atarudi, siku moja Yesu atarudi kuchukua kanisa. Asante Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu. Karibu sasa Roho Mtakatifu Bwana, tunakualika ili Bwana damu yako iweze kutufunika. Asante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Basi tutajifunza somo linalosema siku ya kurudi kwa Yesu Kristo. Siku ya kurudi kwa Yesu Kristo. Ni kwa nini tunajifunza somo hili? Maana kabla ya kurudi kwa Yesu yako mambo kwanza ambayo yatakayotangulia kwanza kutukia. Na tunajifunza hivi ili tuweze kujiandaa, kwa sababu siku za mwisho wadanganyaji ni wengi. Hivyo ili tuwe na nafasi nzuri kabisa ya kuweza kujiandaa kuwa miongoni mwa wale watakaonyakuliwa, ni lazima sasa tujifunze mambo haya na tuweze kuyatambua. Kwanza, kuna mambo yatakayotangulia kabla hata siku hiyo ya kurudi kwa Yesu, tukiwa bado hatujaichambua. Sasa tuangalie kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 24, tuanzie mstari ule wa 24.
Nitasoma tusikie maandiko yanasemaje. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Unaona kwamba makristo wengi wa uongo watatokea ili yamkini wapotezwe hata wateule. Leo hii hivi ninavyoongea, ninyi wenyewe ni mashahidi, wako makristo wengi sana ambao wameshaonekana tayari katika uso wa dunia. Hata hapo Kenya yuko Yesu aliyejitokeza hapo, nadhani wengi mnamfahamu. Na sio Kenya tu, ziko nchi nyingi mbalimbali, hata maeneo mengi wameshatokeza kwa miaka iliyopita kadhaa, na hata sasa bado wanaendelea ili kutimiza unabii. Na ndio maana katika masomo mara nyingi huwa nasema kwamba kina Yesu wako wengi. Katika Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ba Yesu, mwingine Yesu Yusto, lakini sio yule Kristo ambaye tunayemtarajia kurudi. Na ndio maana hata ili wimbi la manabii, kila mmoja ni nabii, kila mmoja ni mtume. Hebu tusikize vizuri sasa tunapojifunza siku ya kurudi kwa Yesu Kristo. Utaona hapa maandiko yamesema kwamba yamkini wapotezwa hata wateule. Lengo la manabii hawa au makristo wa uongo hawa ni lengo hata wateule waweze kupotezwa. Maana wewe uliye mteule, na ndio maana ujifunze kwa makini ili uweze kujua usiwe miongoni mwa watakaopotezwa. Maana shetani ipo kwenye misheni moja ya kuhakikisha kwamba hata walio wateule wanapotezwa. Tuangalie sasa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa 2 hadi wa 4. Na lengo la wateule kupotezwa hawa ni kwa sababu wengi wana masikio ya utafiti, wanasikia kweli inazungumzwa, lakini bado hawaikubali kweli, bado hawaifati kweli. Sasa utaona kwa kosa hilo la kutokubali kweli, Mungu sasa anaamua kuachia nguvu ya upotevu ili wauamini uongo. Angalia kwanza Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa 2 hadi wa 4. Lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Uongo unakuanga na nafasi kubwa ya kubeba wimbi la watu, na ndio maana mara nyingi ukitaka uwe adui wa watu, hubiri kweli. Unapofundisha kweli, hata wengi hawawezi kukusikiliza, ila mtu akifundisha uongo ndio umati unafuata, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu Shetani, ambaye ndiye baba wa uongo, ndiye aliyekamata ulimwengu. Sasa kwa sababu wanakuwa wana masikio ya utafiti, Mungu anaachia sasa nguvu ya upotevu ili wauamini uongo. Angalia Wathesalonike wa pili sura ile ya 2 mstari ule wa 10 mpaka wa 11. Wathesalonike wa pili sura ile ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wapotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Unaona, nguvu ya upotevu Mungu anaiachilia kwa sababu hamtaki kusema kweli na kuifuata. Lazima nguvu ya upotevu ije sasa. Sasa hebu tuangalie, tulifuate neno la Mungu, tuangalie siku ya kurudi kwa Yesu Kristo ikoje? Itakuwa ni lini? Itakuwaje sasa? Ndio maana Mungu ametukusanya ili tuweze sasa kujifunza kuhusu Siku ya kurudi kwa Yesu Kristo itakuwaje sasa? Tuangalie kitabu cha Mathayo sura ile ya 24, tutasoma mstari wa 36 hadi ule mstari wa 44. Kitabu cha Mathayo mtakatifu, tuangalie sura ya 36 mstari ule wa 39 mpaka wa 44, ili tusikie kwamba neno la Mungu litasema nini tunapoendelea kujifunza mambo haya. Mathayo 24:36 hadi 44. Maandiko yanasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Unaona, aliyeko mbinguni hajui siku ile, mpaka Kristo hajui siku ile, ila Baba anajua siku ile. Lakini we nabii siku ile unaijua, lakini we mtume siku ile unaijua, si ndio? Tutahukumiwa kwa neno la Mungu, tutapimwa kwa neno la Mungu. Tuendelee sasa. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa katika kusaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Maandiko yanasema hamjui ni siku ipi. Maandiko hayawezi kubadilika. Hamjui ni siku ipi. Wewe unaijuaje siku hii? Unawezaje kuambia watu siku hii wakati maandiko yanatuambia kwamba siku hiyo hakuna anayejua? Aha. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani Mwana wa Adamu yuaja. Katika saa msiyoidhani, maana yake ni kwamba wewe ambaye unayekuwa unamngoja Kristo, usikae na kuanza kuwaza kwamba labda uko muda mrefu sana. Maandiko yamesema kama tungejua saa anayokuja mwizi tungekesha tusilale, lakini kwa kuwa tuijui siku ile, maana yake lazima tuwe makini muda wote. Anaweza kaja hata leo, anaweza kaja hata kesho, lakini wengi watafundishwa wanavyojua wao wenyewe kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Na kwa kuwa Mungu ameachia nguvu ya upotevu, wengi watazidi kupotea. Wanapotea ili maandiko yatimie. Na ndio maana mara nyingi usishangae kuona watu wanapotea, ni lazima watimize maandiko. Sasa siku ya unyakuo itatisha sana, hiyo siku ya kurudi kwa Yesu. Na ndio maana endapo watu wangejua kwamba ni mwaka fulani au ni siku fulani, yamkini ndugu yangu wasingefanya mchezo. Sasa uzuri ni kwamba Mungu aliwaficha hata siku hiyo wasijue. Kwa sababu gani Mungu aliwaficha? Wengi wangeanza kufanya maovu wakijua kwamba kama basi ni mwaka kesho, basi ngoja tufanye dhambi, yamkini tutatubu. Sasa ikabidi Mungu awafiche siku ile wasijue hata mwaka, hata saa wasijue, ili kama ulikuwa unajidanganya kwenye uovu, ukikutwa mchafu unaachwa. Ndugu yangu, siku ile wako wachungaji wengi watakaoachwa, wako manabii wengi watakaoachwa, wako mitume wengi watakaoachwa, wako wengi watakaoachwa, kwa sababu wengi wanafikiri kwamba bado tuna muda mwingi sana. Muda tulionao ni mchache kwa sababu ya nyakati hizi tulizonazo. Angalia maovu yanayofanyika. Wewe mwenyewe utakuwa ni mwalimu mzuri kabisa kuweza kuona watu wanavyoachana achana tu ovyo. Ni kutimiza unabii.
Nyakati za Sodoma na Gomora tunaona mambo ya ushoga, usagaji, ufiraji, ulawiti. Tunaona vitu hivyo bado vinaendelea, kuonyesha kabisa myaonapo haya, basi yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Unaona? Na vile vile sasa ni lazima tuweze kutambua kwamba wewe mtu ambaye uliyeokoka, Yesu anaporudi anamchukua yule aliye mtakatifu. Siku ya kurudi kwa Yesu uweze kujua kabisa kwamba ikiwa umeishi maisha ya dhambi na ukawa umefarijiwa, uweze kuelewa kabisa kwamba Yesu hawezi kukuchukua. Na kuna wengi wanafundisha kwamba siku ile kila jicho litamuona. Ndugu yangu, siku ya kurudi kwa Yesu kuna namna tofauti ya kurudi kwa Yesu. Namna ya kwanza, anakuja kulinyakua kanisa, ambapo watakatifu pekee ndio watakaosikia hata ile sauti ya parapanda. Mtu ambaye siyo mtakatifu hataweza kusikia hiyo sauti. Ndugu yangu, siku hiyo itatisha. Utakuwa unashangaa watu wanapotea, hawataonekana tena. Utajaribu kuruka, utashindwa. Kama ni usiku umelala, utaamka, oh, mwenzio hayupo. Ulikuwa unashindana na wokovu, unatukana watu waliokoka, unasema ni watu waliochanganyikiwa. Utashangaa unabaki peke yako, na utaanza kuwaza kwamba umeenda wapi. Siku hiyo kutaripotiwa ripoti nyingi sana katika vituo mbalimbali vya polisi, vituo mbalimbali vya television kwamba kuna watu wamepotea, hawapo, hawaonekani. Watakuja kugundua kwamba ni wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, maana parapanda ile ni parapanda ya Mungu ambao watapiga malaika kwa ajili ya kuandaa watakatifu. Wewe usifikiri umekaa na uzinzi kwamba eti parapanda utaisikia. Umekaa unakula madawa ya kulevya, unavaa milegezo, unafikiri unasikia parapanda, bado unavaa majinsi kama mtu wa dunia, bado unanyoa viduku kama mtu wa dunia. Usifikiri kama parapanda utaisikia. Siku ya wengi wataachwa, siku ya wengi wataachwa. Tuangalie kwanza Wakorintho wa kwanza. Tuanze na Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 hadi ule wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 15 hadi wa 18. Kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Yesu hata kanyaga juu ya uso wa dunia, atakuwa yuko hewani, atakuwa yuko angani. Ndipo wale waliokwisha kulala kwanza katika Kristo, kwa mfano wale walioko mbinguni ambao wameshaingia, watarudia miili yao ya asili, halafu sasa watafufuka. Ni wale tu waliokufa katika Bwana. Waliokufa katika maovu watakuwa tayari kwanza hawapo eneo lile ambalo watakatifu wapo, ndio maana hawawezi kufufuliwa wale kwanza. Ndipo watakatifu sasa ambao waliokuwa wametubu dhambi na kuokoka, ndipo watakapoungana na hao wengine, baada ya hapo watanyakuliwa na kupaa juu mbinguni. Yesu kwa muda huo sio kila jicho litamuona, maana wengi wanachanganya unabii. Maandiko yaliposema kila jicho litamuona, atakuja kama umeme, ni ile hatua ya kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani, ndio kila jicho litamuona. Kurudi mara ya pili kuja kutawala utawala wa miaka 1000 na Yesu Kristo na watakatifu wake hapa duniani. Na vile vile Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 52. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 52 Neno la Mungu hapa linasema, Wakorintho wa kwanza ni sura ya 15 mstari ule wa 52. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika, tutabadilishwa tufanane na Yesu. Sasa wako wengi waliochanganya unabii kwamba siku ya kurudi kwa Yesu kila jicho itamuona. Ndio hapa nilipozungumza kwamba hao wanakuwa wamechanganya neno la Mungu. Ndio hao manabii watawafundisha nini wakati wao neno la Mungu hata hawalitumii? Ni lazima utumie neno la Mungu ili unachokiongea kilingane na maandiko, unachokifundisha kilingane na maandiko. Na ndio maana wengi wanaopotea hawataki kuongozwa na hili neno la Mungu. Ndio maana ukija ukaambiwa haya, fanya kitu fulani, unafanya tu. Nabii kaniambia nichuchumae apande mgongoni, na wewe unafanya tu, huangalii maandiko yamesemaje. Nabii kaniambia hivi, amen, unakubali tu. Je, neno la Mungu linasemaje? Hatuhukumiwi kwa neno la nabii, tunahukumiwa na neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio la kufuata. Yaani ukishaona cha mtume kipo kinyume na neno la Mungu, cha nabii kipo kinyume na neno la Mungu, cha nabii tupa nje, lishike neno. Angalia Marko sura ile ya 13 mstari ule wa 26. Marko 13:26, maandiko yanasema, tuanzie mstari wa 24. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Aha. Ndipo atakapotuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Hapa anapozungumza hawa, utaona kwamba baada ya dhiki kuna wateule wanaotajwa wanatoka katika dhiki kubwa, ambao ndio wale wana wa Israeli ambao Mungu aliwaahidi kwamba atawaokoa katika ile siku ya dhiki. Ndio wana wa Israeli wataokolewa katika dhiki. Mara nyingi nimeshafundisha masomo haya, kwa hiyo wengi hapa wanaelewa ninachokiongea ni nini. Wana wa Israeli Mungu aliwaahidi kwamba wao wataokolewa katika dhiki. Ndio maana kuna watu wengi wanadanganya watu kwamba eti dhiki kubwa italikuta kanisa. Hapana, kanisa litakuwa limeshanyakuliwa. Dhiki itakuja kwa waliomkataa Yesu ili waweze kuadhibishwa. Tumeshajifunza haya. Yeremia sura ya 30 mstari wa 7. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Huyu ni Israeli anayetajwa kwamba ataokolewa nayo, kwa sababu wana wa Israeli wamepatwa na ugumu, hawataki kumpokea Yesu waokolewe. Na ndio maana kwenye Warumi sura ya 11 mstari wa 25 unasema hivi, Warumi 11:25, kwamba kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Ni mpaka kunyakuliwa kwa kanisa kwanza kutokee, wao watakombolewa siku ya dhiki. Sasa angalia kitu kingine tunapokwenda kumalizia, uweze kuelewa kwamba kuna yule mpinga Kristo, ili afunuliwe zaidi ni mpaka kanisa liondoke kwanza, ndipo atakapofunuliwa mpinga Kristo. Ataanza kazi rasmi, kwa sababu walioachwa wameachwa chini ya mikono yake. Na katika unyakuo ule ndio kutakuwa na sherehe ya harusi ya mwana kondoo miaka 7, wakati wa kupewa taji au kupewa tuzo mbinguni. Baada ya kuwa tumenyakuliwa sasa kutoka juu ya uso wa dunia, ndio kutakuwa na wakati wa kupewa taji. Lakini nashangaa cha ajabu, wako wengine ambao wameshapata hizo taji.
Sijui kwa maandiko yapi sasa, sijui kwa maandiko gani sasa. Maana angalia vizuri kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ni sura ya 9, sura ya 9 mstari ule wa 24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokee tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Aha. Sasa utaona kuna taji zinazoharibika na kuna taji ziharibikazo. Paulo mtume hapa alikuwa anazungumza, unapopiga mbio katika imani, kushinda katika imani, baada ya hapo umewekewa nini? Tuzo au taji. Ndio maana Yesu Kristo baada ya kuwa amemaliza kazi tayari anayo taji yeye. Angalia waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Hii ni taji ya utukufu ambayo Yesu yeye ameshapewa kwa sababu ameshashinda. Taji lazima wanavikwa washindi walioshinda. Waebrania sura ya 2 na mstari wa 7 usikie kwamba Yesu Kristo tayari anayo taji. Waebrania sura ya 2 mstari wa 7 maandiko yanasema, umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Huyu ni Yesu, ameshavikwa taji ya utukufu, taji ya heshima. Sasa siku ya kurudi kwa Yesu Kristo ilikuwa ni siku ya hatari sana, ilikuwa ni siku ya kutisha kama jinsi tulivyojifunza, na wengi watakaoachwa. Ndugu yangu, unaweza ukashangaa humo ndani ya kanisa, kuanzia mchungaji akabaki, kuanzia askofu akabaki, kwa sababu Mungu haangalii vyeo. Una cheo sawa, liishi neno. Kuna wengi wanafanya uzinzi na washirika, kuna wengi na msione hata wengi ambao ni manabii hao wengi wapo wanafanya vituko. Ndugu yangu, hali ni mbaya, hali inatisha. Sasa ili uweze kunyakuliwa na Yesu ni lazima utubu. Utubu dhambi na kumaanisha kuziacha kabisa, umpokee Yesu. Wewe mwanamke unayevaa suruali, Yesu akija anakuacha. Suruali hizi ni za wanaume, wewe unavaaje suruali? Sasa uweze kuelewa kabisa kwamba Yesu anaporudi katika parapanda utakuwa miongoni mwa wanaoachwa. Siku hiyo ni hatari sana, ni lazima tukubali kuliishi neno la Mungu kama lilivyo. Sasa wewe ambaye umenifuatilia tangu mwanzo wa somo hili, maisha yako unayajua, matendo yako unayofanya unayajua. Sina haja nikwambie tunapokwenda kumalizia, sina haja nikuulize kwamba ulifanyaga nini, wewe mwenyewe unajijua. Yamkini hata Yesu akija leo wewe hunyakuliwi, unajijua. Umekuwa ni mlevi, umekuwa ni mwongo, umekuwa ni mwasherati, malaya, umekuwa ni kahaba. Hata kuvaa kwako kuna kutambulisha. Unajua trafiki, ili mgundue kama ni trafiki, utamwona kwa mavazi yake. Kahaba utamjua kwa mavazi yake. Sasa leo kahaba na mwenda mbinguni wana muonekano mmoja, na unakuja na kisingizio kwamba heri wenye moyo safi watamwona Bwana. Mungu anaangalia kote ndani na nje. Sasa ni wakati wa toba tunapokwenda kumaliza. Wewe umeshajifunza maneno ya Mungu haya, mara nyingi unayasikia Mungu anapiga kelele ndani ya masikio yako. Huu nabii unaosikia hapa ni neno la Mungu linakumulika ili ukae kwenye njia, ili Yesu akirudi basi unyakuliwe. Maovu unayoyafanya unaona bado unaishi, ni wema tu wa Mungu anakuvuta upate kutubu. Unafanya maovu mengi, unasema labda mimi ni mjanja. Ndugu yangu, ni wema tu wa Mungu anakuvuta upate kutubu. Umetoa mimba nyingi, umefanya maovu mengi, machukizo mengi, na wengi mnavaa mavijiti haya eti mnazuia mimba. Huo ni uaji. Warumi 2:4, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Ni wema tu wa Mungu na kuvuta utubu. Sasa ni wakati wa toba wa kusema Yesu, nimejiona mimi nimepungua Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Sasa ni wakati wa toba na kutubu. Wewe uliyesikia neno hili la Mungu, ewe mnakuongoza sala ya toba, utubu sasa dhambi, ili Yesu akija uwe miongoni mwa wanaonyakuliwa. Dunia inapita na mambo yake yote.
Nyosha mikono yako juu kama alama ya kusalimu amri, halafu fuatisha maneno haya tunapokwenda kumalizia. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Bwana Yesu, unanipenda. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha kabisa. Bwana Yesu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na mkataa shetani na kana machifu mizimu. Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umeniokoa katika jina la Yesu. Nami nitaomba kwa ajili yako kwa ufupi sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema yeyote ajaye kwako hautamtupa nje kamwe. Waangalie Bwana wanawake na wanaume hawa wamejigundua kwamba wamepungua, Bwana wamefanya dhambi. Na kusihi Yesu wasamehe watu hawa, uondoe uovu kati yao na achia neema ya kushinda dhambi. Pokea uwezo wa kushinda dhambi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe Roho Mtakatifu Bwana, msaidie mwanamke huyu, msaidie mwanaume huyu ili aishi maisha ya usafi na utakatifu, kwa maana siku ile yaja kama mwivi ajavyo. Baba, nakusihi Mungu mwenye nguvu, wasaidie watu hawa ili Bwana unaporudi waweze kunyakuliwa. Asante Bwana Yesu, baraka zako zimfunike kila mmoja wetu, damu yako iwatakase, nguvu za giza na achia moto wa Bwana kutoesha kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, majini, mizimu, achieni watu hawa, achieni fahamu zao, maana wengi wamekamatwa fahamu, hawalikubali neno la Mungu, hawalielewi, hawalitii, hawalisikilizi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa damu yako Bwana imewafunika watu hawa. Pokea Bwana utukufu, heshima na shukrani, ni katika jina la Yesu tuseme amen.